Tofauti ya Dube na Boyeli ni kushambulia ile zone ya mpinzani. Dube anashambulia vizuri sana, na anachokosa Dube ni skills tu ya kufunga. Lakini Dube yuko vizuri sana kwenye kushambulia box na kukaa position nzuri. Ila kwa Yanga inavyocheza ya sasa hivi, kwa mpira anavyouona, draft linavyopigwa, mechi ijayo aanze Boyeli, mechi inayofuata aanze Boyeli, mechi inayofuata aanze Boyeli, kwa sababu Yanga anafika kwenye box la mpinzani. Max anaingia, Pacome anaingia, unakuja kumuona Ekua anaingia, Chikola anaingia. Walikuwa wanahitaji forward mwenye kusimama pale mipira imkute. Na Boyeli ameonyesha na huo uwezo. Kwa hiyo nadhani Yanga ni wakati tu wa kumwamini Boyeli na kupumzisha Prince Dube, maisha yakaendelea.
Mimi swali langu binafsi, miongoni mwa washambuliaji wa kigeni kwenye ligi yetu pia yupo Steven Desse Mukwala. Wewe kwa upande wako Mukwala na Boyeli kwenye timu yako?
Mukwala hajaanza kufeli msimu huu, toka msimu wa mwaka jana. Na kwenye orodha ya wachezaji ambao Fadlu alisema waachwe ni Mukwala. Sema shida ilikuja wapi? Ilikuwa ngumu kuacha washambuliaji wote kwa wakati mmoja kwa sababu unaweza wengine mazingira ya ligi yakabuma. Steven Desse Mukwala huwezi kumfanisha na Boyeli kwa sababu mpira numbers. Boyeli ana goli 2, Mukwala ana ngapi?
Hapo tunakusikiza kwa umakini sana
Umeelewa? Steven Desse Mukwala mimi nadhani anapata namba kwa ajili tu ya mkataba aliosaini, kwamba hawa wachezaji wengi wa kigeni wana asili ya kulinda, kwamba mchezaji wa kigeni lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze. Lakini kwa quality yake na Simba hapaswi kucheza Simba. Mchezaji wa kawaida sana.
kwamba Mukwala huwezi kumfananisha na Boyeli.
Hapana, Boyeli si unaona anafunga blaza. Forward kazi yako ni kufunga. Mukwala ni Dube aliyechangamka. Yaani ukiangalia Mukwala anavyocheza, mikimbio yake kushambulia box afa anakosa. Na Dube ni sawa, wana mikimbio mizuri lakini finishing ndo bado kikwazo. Na mimi nadhani ugonjwa kama forward ndo anao, kuutibu ni kazi. Dube amekosa confidence. Na confidence iko kwa wachungaji na waganga wa kienyeji. Kama Dube haamini waganga, arudi kwa mchungaji akapate maombi. Si yupo Seguye, sijui Seguye yule alimpaka mafuta.
Nicholas Suguye.
Suguye aende akapakwe mafuta.
Sasa kila msimu atakuwa anapakwa mafuta.
Sasa utafanyaje? Kwa sababu Dube anakosa magoli ya wazi. Yaani Dube unamtetea hadi unachoka. Ushaelewa? Kwa kiwango chake timu anaocheza, venye anavyozidi kukosa nafasi. Akiingia Boyeli anaonesha kitu. Ipo siku Dube tutamsahau kwenye mpira wa Tanzania. Dube tutamsahau kabisa kwa sababu Boyeli ameonyesha nafasi mbili alizopata, goli mbili. Ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako lazima ujivunie. Yanga anaenda kwenye mashindano makubwa, CAF Champions League, yuko kwenye grupu gumu. Umeelewa? Ni aina za timu ambazo hazikupi nafasi tatu kwenye mechi. Inabidi uwe na mshambuliaji ambaye nafasi goli. Kama Boyeli kaonyesha hicho kitu, aendelee kuaminiwa na kutengeneza confidence ambayo itamfanya aweze kuisaidia timu, kwa sababu CAF Champions League yuko ni pamoto. Prince Dube kukosa hajaanza msimu huu, msimu wa mwaka jana kakosa, msimu huu kakosa. Kwa hiyo ni muendelezo, sema anacheza vizuri.
Hebu tuongelee kiwango cha Yanga ambayo iko chini ya huyu kocha mpya Pedro Goncalves.
Leo unaona brother, unaona draft leo Yanga kacheza, hakuna goli la kanuni.
Kivipi yani?
Leo kuna goli la offside, sio kanuni ya mwaka 2011 watu wamechambua. Leo kuna deflection pale. Pasi zimewekwa chini, mpira unapigwa chini, mpira ndio unachezwa vile. Na ndio maana mimi mchome nakuja kuangalia hizi mechi. Yaani unafungwa, mpinzani unaridhika kwamba bana nimefungwa, tumezidiwa uwezo.
Kwa hiyo KMC wameridhika.
Kwa sio umeridhika, sababu umepigwa goli 4 unalalamika nini?
Kwani jana JKT walilalamika?
JKT unaona kabisa ni kila mmoja mchambuzi yani anashindwa kuchambua aanze wapi. Baza nimeangalia mechi, wachambuzi wote hamna alizungumzia goli la Soa. Wameamka leo ndio alizungumzia, kila mchambuzi anapishana na mawazo yake. Wachambuzi wa Bongo hawajasoma wengi, hawajui kanuni zile. Umeelewa? Elimu ndogo. Wamekuja kuzungumzia leo ndio wamechambua chambua, jana hamna aliyepost. Umeelewa? Lakini ukiona leo, umeelewa? Kila mchambuzi ukiingia kwenye peji yake kaichambua mechi, kwa sababu mechi iko wazi. Mpira mchezo wa hadharani, kama timu inacheza vizuri inaonekana, kama timu inacheza vibaya inaonekana.
Kwani hilo goli la Soa ni goli sio goli kwa msimamo wako wewe?
Kwa kanuni sasa ya mwaka gani?
Hiyo unaifahamu wewe.
Wewe ufahamu hizo kanuni na wewe.
Hapana, hapana.
Kanuni ya 2011, kuna kanuni inabisha, kuna kanuni inakubali. Sasa wewe utachagua inayokubali au inayobisha.
Sawa,
Ukichagua inayobisha sio goli, ukichagua inayokubali ni goli.
Mchomo, ukiangalia sasa Young Africans kipindi cha kwanza ni kama wana struggle kupata magoli sasa na wanafikika kwa urahisi. Ni Yanga wameshuka ubora kwenye eneo la katikati au ni vipi wanafika sana kirahisi hivi?
Unajua Yanga mfumo anaoanzisha huu mwalimu unakuja unakataa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga amecheza bila namba 6. Umeelewa? Maxi ni winga tunamjua siku zote, lakini Anaingia kati. Ukimwangalia Duke Abuya ni namba 8.
Kipindi cha kwanza cha Yanga, kipindi cha kwanza
Alikuwepo Duke Abuya ndio amesema pale kama namba 6, lakini Duke Abuya ni nature anacheza namba 8. Ndio maana unaona Yanga kama ilikuwa inalegalega, lakini baada ya kufanya sabu kuongeza uhai pale katikati, unaona timu imerudi, wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Kwa hiyo nadhani kocha tayari hii mechi imemuonyesha kwamba wewe timu yako ni ipi. Unajua ndio mechi yake ya kwanza kocha. Kwa hiyo mechi ya kwanza anapata ushindi wa goli 4. Inabidi tumpongeze. Sometimes unaweza kuona Yanga anacheza vibaya kipindi cha kwanza, kumbe ni plani tu ya mwalimu. Kaamua kupanga vile kwamba kipindi cha kwanza tucheze hivi, kipindi cha pili tubadilishe mfumo tukashinde. Unagata sisi Simba jana, kipindi cha kwanza tumecheza vibaya. Kwa sababu gani? Wale makocha ni wapya, wanahitaji kuangalia kwanza timu mpinzani, amsome mfumo wake and then abadilishe, afanye mipango.
Huyu kocha wa Yanga wewe kuna kitu ametayari ameshakuonyesha.
Sasa goli 4 ndugu yangu, afu hamna goli hata la offside, hamna goli la malalamiko, hamna goli ambalo mchambuzi ukiangalia hata wewe leo umekuja kuniuliza umeonaje kiwango cha Andy Boyeli. Ina maana tunakuja kuzungumzia performance ya mchezaji. Sasa kocha tayari tumeshamsahau. Kwa sababu kocha kafanyaje? Katimiza majukumu yake. Yanga imecheza vizuri. Hii pressure hii Yanga hii inaopeleka kwenye goli la mpinzani. Mimi Yanga namuona nusu finali kama atacheza hivi.
Kwa kundi lile.
Brother,
Ya nusu finali yani ligi ya mabingwa.
Yanga anakuja kama nyuki hivi. Sasa huyo mpinzani unamzuiaje? Wanakuja watu 7 kushambulia. Watu 7 kushambulia. Unamkaba nani unamwacha?
Mfumo wa kocha mpya ule.
Wanakuja watu 7 pale mbele. Watu 7 au unamkaba nani? Ukimkaba Pacome mpira anao Max. Ukienda kwa Max anao Shabalala. Ukienda kwa Shabalala anao Andy Boyeli. Ukienda wewe anao Ekua, Ekua goli. Sasa unamkaba nani unamwacha nani? Mifumo. Na hii Yanga hii kwa mara ya kwanza tangu msimu umeanza leo ndo nimeona mashabiki wa Yanga wana furaha tangu msimu umeanza. Oh, leo wamefurahi sana. Mbona maiki inagoma? Unaelewa vizuri? Leo mashabiki wa Yanga ndo wamefurahi. Sijawahi kuona mashabiki wa Yanga wamefurahi kama leo. Ina maana leo wameanza kuiona Yanga wanayojua. Yanga ni ile mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa 3 3, mwendo wa 4 4 ukizuba unapigwa 7. Ndio hiyo. Huwezi kushinda goli 7 kama huna uwezo wa kumfungua mpinzani. KMC licha ya kufungwa, lakini ni timu yenye safu bora ya ulinzi. Huwezi kumbeza KMC. Ana safu bora ya ulinzi. Sio tunaelewana mwandishi?
Kwenye ligi yetu yani.
Kwenye ligi yetu ukitaja timu zenye safu bora ya ulinzi, unataja KMC. Lakini unaangalia licha ya ubora alionao kapigwa chuma 4 nyumbani kwako, uwanja wako, kodi wamekulipa. Sio tunaelewana? Viti vyako, mataa yako, na umefungwa goli 4. Kwa kweli umezidiwa.
Umelitaja kundi la Yanga ambalo ligi ya mabingwa hapo msema unamuona nusu finali kuna JS Kabylie, kuna Yanga mwenyewe, kuna FAR Rabat,